Halmashauri Kuu ya CCM mkoa imewapongeza Dr. Samia Suluhu Hassan pia na Dr. Emmanuel Nchimbi mgombea mwenza kwa tukio la majuzi mlioliona ambalo walikuwa wamechukua fomu kwenye ofisi za tume, na kwa kweli nyie ni mashahidi kwamba katika moja ya matukio ambayo yaliwahi kutikisa na yametikisa jiji la Dodoma lilikuwa ni tukio hilo ambalo wana Dodoma kwa mapenzi makubwa sana walionyesha kwamba walimuunga mkono, na kwa kweli tunadhani kwamba nguvu hiyo hiyo ndio nguvu ambayo tutaelekea nayo kwenye uchaguzi. Kwa hiyo halmashauri kuu ya mkoa imetoa azimio rasmi la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa matukio yote mawili na Dr. Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza, lakini kubwa zaidi imeonyesha uungaji mkono na kuwa sambamba na wagombea hawa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Lakini pia halmashauri kuu ya CCM mkoa imeunga mkono jitihada za Chama cha Mapinduzi. Nyote mnafahamu kwamba jana ilikuwepo harambee kubwa iliyofanyika pale Dar es Salaam, ambapo CCM inaonesha umma namna gani ambavyo ina nguvu ya kuwatumia wanachama katika kusimamia mambo yake. Kwa hiyo pamoja na kile ambacho wote mmeshakiona kwamba kilipatikana, lakini halmashauri kuu ya mkoa wa Dodoma imekielekeza Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na kimetoa Chama cha Mapinduzi nacho mchango wake mkoa wa Dodoma wa shilingi milioni 20 kama sehemu ya mchango wake kwenye harambee ya kuchangia Chama cha Mapinduzi wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mkoa wa Dodoma umechangia shilingi milioni 20 ambalo nalo hili ungependa wananchi na wana CCM walifahamu. Sasa ndugu waandishi, pamoja na hayo ambayo ni makubwa ambayo tuliyakusudia ya kueleza maazimio hayo na hiki ambacho kimetokea, lakini picha ya jumla ni kwamba kwenye kata zetu zote 209 Halmashauri Kuu ya CCM ya mkoa imerejesha wagombea wote ambao waliongoza kwenye kura za maoni. Kwa hiyo hakuna mgombea hata mmoja aliyeongoza kwenye kura za maoni kwenye kata 208 isipokuwa kata moja tu ya Ihumwa ambayo mgombea wake kwa sababu za kisheria na yale ambayo vikao vimebaini ameenguliwa kwa sababu maalum, na aliyechukua nafasi hiyo ni mtu ambaye alikuwa amepata kura kwa maana ya mtu wa pili. Kwa hiyo kwenye kata zetu 209, kata 208 wale wote walioongoza kwenye kura za maoni wamerejeshwa, na kwa maana hiyo hao ndio ambao wanakwenda kuwa wapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu zote. Baadaye tutakuja kupatia majina, lakini muhtasari wake ni kwamba wote walioongoza kwenye kata zote wamerejeshwa isipokuwa huyu wa kata moja ya Ihumwa ya hapa Dodoma mjini. Sasa baada ya kuwa yameongoza na zoezi hili, kwa kweli leo ndo linatamatika, kwa maana ya kwamba hatutakuwa tena na vikao vya kuchuja madiwani, hao ndio wagombea wa CCM. Sasa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Dodoma chini ya mwenyekiti wake Alhaji Kimbisa inawaomba wana CCM wa mkoa wa Dodoma, sasa muda wa makundi umemalizika. Ilikuwa sasa makundi ni muhimu kwa sababu kila anayetafuta nafasi lazima awe na kumunga mkono, lakini kwa sasa hakuna mwana CCM wa mkoa wa Dodoma anayepaswa kuendeleza na makundi. Kwa hiyo makundi yote ya kiuchaguzi yavunjwe mara moja, kwa sababu sasa CCM inakwenda kuwa moja, na wale ambao hawajabahatika kuteuliwa na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wanaelekezwa kuunga mkono wale ambao wamebahatika ili kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Nongwa, Mizengwe na yale yote ambayo yalikuwa yapo kwenye kata zetu leo ndiyo mwisho. Kwa hiyo tunatarajia watiania wote kuungana na wale ambao wamebahatika, ambaye ni mmoja kila kata kutafutia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yeyote ambaye ataendeleza makundi baada ya leo na ataendeleza vita ya kwamba ilitakiwa kuwa ni mimi sasa sio mimi, huyo tutamtafsiri kama msaliti wa Chama cha Mapinduzi, na chama hakitosita kuchukua hatua dhidi yake, kwa sababu tayari mchakato wa kuwapata wagombea umeshakamilika. Kwa hiyo kila mtu lazima aunge mgombea mkono yule ambaye amepatikana. Na bahati nzuri wagombea wote ambao tumewapitisha ni wale ambao waliongoza kwa kura nyingi kwenye uchaguzi uliopita. Kwa hiyo swala la kuvunja makundi ni jambo ambalo tunalisisitiza kwa wana CCM wote wa mkoa wa Dodoma kwa sababu tunaelekea kwenye ushindi. Sasa ndugu waandishi, nyie mnafahamu kwamba Dodoma ni ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli mipango ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma ni ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa mwezi Oktoba. Na kwa kweli tumepania kwa mikakati, tumepania kwa wagombea wazuri, tumepania kwa kazi kubwa ambayo CCM imefanya ndani ya mkoa huu. Hatutopoteza hata kata moja ndani ya mkoa wa Dodoma. Kata zetu zote 209 tunakusudia zirudi kwa Chama cha Mapinduzi, na majimbo yetu yote 11 yatakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini Dodoma tumejiandaa kama mkoa kuongoza kwenye kura za urais. Kwa hiyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atapata kura nyingi na nambari moja kuliko mkoa wowote itakuwa itatoka Dodoma. Kwa hiyo Dodoma tumejiandaa kutoa kura nyingi sana kwa Dr. Samia, na tumejiandaa kwa kweli kushinda kwa kishindo kwenye kata zetu zote na majimbo yetu yote 11. Sasa hayo ndiyo ya msingi ambayo yametokana na kikao cha leo cha halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Dodoma, na tukaona kwamba ni muhimu tuwashirikishe ili angalau watu wafahamu kile kinachoendelea, kwamba hatuna tena mchakato wa mchujo. Vikao vya mchujo vilikuwa vinatamatika leo. Sasa ndugu wanahabari, sisi Dodoma tunasema kwamba kama inavyosema taifa zima kwamba uchaguzi wa mara hii watu wanaweza wakawa wanasema ni uchaguzi ambao inaonekana baadhi ya vyama havina watu thabiti, lakini kiukweli uthabiti wa vyama haupimwi kwa aina ya mtu unayemtizama, inapimwa kwa nguvu ya kihisia iliyomo ndani ya wanachama wake, lakini ndani ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo sisi tunauchukulia uchaguzi wa mwaka huu kama uchaguzi ambao una ushindani mkubwa sana, na kwa kweli kwa uwezo na sifa alizonazo mgombea wetu wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini kwa mkakati mkubwa ambao tumeuweka kama mkoa na kwa historia ya mkoa wetu, sisi tunaamini kwamba itakapofika Oktoba kazi yetu itakuwa ni moja na wananchi itakuwa ni moja, kwamba Oktoba tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kutiki. Lakini tunaamini kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan atawagaragaza. Sasa mgaragazo, kugaragaza si Kiswahili kizuri eh? Sasa kuna kushinda na kugaragaza. Sasa kugaragaza ni kwamba unashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tunaamini ushindi wa mwaka huu utakuwa ni ushindi wa kihistoria kwa mgombea urais, lakini kwa nafasi nyingine zote. Sababu ni kubwa ni nini? Sababu ni kazi kubwa ambayo imefanyika, lakini kwa sababu wananchi wengi na hawa wengi ambao wanaunga mkono hawasemi, na ndio bahati mbaya, unaweza ukapita kwenye mitandao miwili mitatu ukaona watu labda comment 20 30 zinatukana tukana, lakini kiukweli watu wanao wema wengi wamenyamaza na watu wema wengi hawaandiki katika yale maoni. Kwa hiyo tunaamini watu wengi wema ambao wengi huyaoni maoni yao ndani ya mitandao, huyaoni nini, wanaunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, na hata wale ambao wanajaribu kupima na kupima upepo hali ikoje, sisi tunaamini kwamba wameshashindwa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi imebaki ile kwamba lazima tuendelee kuonesha tupo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Dr. Samia amewatisha, na kwa sababu hakuna hoja zile kubwa leo huzioni hoja za ufisadi ambazo labda miaka ya nyuma ungeisikia escrow, ulikuwa unasikia labda dewasi, mambo kama hayo. Leo huoni hoja za matumizi mabaya ya madaraka, leo huoni hoja ya wizi wa rasilimali za taifa. Kwa hiyo kilichobakia ni nini? Ni majungu, kupika majungu, pengine na kuwa na vijana wachache wachache wakawa wanaweza kupika matusi vizuri, wakawa unatumia labda na zile teknolojia, unaandika komenti nyingi za namna fulani, lakini hayo yote kwa kweli hayapigi kura. Wanaopiga kura ni wananchi wema ambao wanategemea juu ya maendeleo yanayotokana na viongozi walio wasafi. Sasa CCM pamoja na mambo changamoto ya hapa na pale, lakini ni chombo ambacho kinatoa viongozi walio wasafi, na hii ndiyo historia ya taifa letu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Dr. Samia atakwenda kuvunja rekodi. Huo ndio msimamo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, na viashiria vinaonesha hivyo, na tuambie Wale ambao bado wanaendelea kurusha misumari na wanajaribu kurusha changamoto kwamba hakuna anayeweza kurudisha nyuma maamuzi ya wanachama milioni 13 wa Chama cha Mapinduzi. Hatuioni hiyo nguvu, ni nani anaweza. Kwa hiyo hilo halitowezekana, na pengine watu wasubiri, kwa sababu bado kuna mwaka 2030, 35, 40, 50, kadri itakavyo Mungu amewapa umri na uhai watajaribu. Lakini kwa kipindi hiki kwa kweli hakuna kumzuia Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakuna wa kuzuia ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na matusi kwa kweli hayapigi kura, mimi naamini.